Zitakuwa bayana siri.
Hujachunguza kitu kwa uhakika nacho, fumba mdomo wako. Wajinga ndo wanaongea chochote, hata kitu hana hakika nacho, amekisikia tu mtaani, anaongea tu, anapiga na simu, anaweka na bando, anachukua, anakopa na kukopa, amjulishe mwingine umbea. Ukimuuliza sana, mimi nimesikia. Msomi haongei ongei mambo, lakini hata nayo yajua pia anachuja aseme nini, na mwingine anakaa nayo mwenyewe. Don't talk or speak because you have a mouth, but speak because you have something to help someone. Kwa hiyo toa mchango wako unapoweza, lakini zingatia kanuni ya msomi kuhusu unaongea nini. Lakini msomi pia anaangalia anafanya nini. Msomi pia anaangalia maadili na status yake, usijivunjie heshima kizembe. Msomi pia ukitaka kuwa salama na ufike unakokwenda, msomi pia hali kuna kula kula hovyo na kula sana, yote mawili hayatakiwi. Kula sana na kula kula hovyo. Tulipokuwa jeshini zamani, ukitaka kula hata kama una lazima ukae, uvue kofia, uweke kwenye goti ndio unakula. Huwezi kula kwa wewe mwanajeshi huku unatembea unakimbia, ni marufuku. Kwa kiongozi pia, viongozi wengi sana mpaka wamekula sumu, wanapenda sana kula. Be careful. Tabia nyingine ya msomi, anajua kutumia muda, kuzururi zururi hovyo kwa sababu huna cha kufanya. Be careful the way you use your time, na usiruhusu mtu akupotezee muda. Mtu anakuja kwako, nimekuja leo kupiga soga, nimekuja leo kuongea, hapo anaongea siku nzima mpaka jioni. Nchi zilizoendelea unalipwa kwa saa, hakuna saa ya kuipoteza. Kupumzika ni baada ya kufanya kazi sana, unachukua vacation kidogo, lakini tumia muda wako vizuri ili utimize malengo yako na mengine. Hayo machache kwa pointi hii yanatosha. Ushauri mwingine, usilazimishe watu wakupende. Usilazimishe watu wakupende. Kule uliko kuna watu fulani hawakupendi kabisa, hata kama una jambo la maana hawako tayari kukusikiliza. Usiwalazimishe kukupenda, maana hawatakupenda tukilazimisha. Wahudumie walio tayari kusikiliza na kupokea mchango wako. Mnanisikia ndugu zangu? Huwezi kuwapendeza watu wote, na wewe ukuitwa kuwa kiongozi wa kila mtu. Kuna aina tu ya watu ambao utawaongoza na watakusikiliza. Hao ndo invest nguvu zako na maarifa yako hapo. Usipande mbegu kwenye mawe. Samaki hawezi kuwa bingwa kuogelea kwenye mchanga au kupanda miti. Au ukishindwa kupanda mti, samaki unamcheka. Je, uwanja wake ni wapi? Kwenye maji. Na nyani ujanja wake wapi? Kaa kwenye eneo sahihi ili uwe fruitful. Kuna viongozi wengine pia wanafanya makosa ya kuwaweka watu wanapowagawa watu au kuwahamisha. Sijajua hata viongozi wetu wanapohamisha watu wizara wanafanyaje. Mnamwona kijana anafanya vizuri sana kwenye wizara fulani, ghafla amehama. Sisi viongozi au wataalamu wa leadership inatusumbua kidogo, maana mtu anahitaji angalau miaka kadhaa ili aweze kuonyesha nini matunda. Sasa anaanza amehamishwa. Hatuwezi kuwaingilia, lakini kuwashauri tutawashauri. Na wewe kwenye nafasi yako usihamehame, usihamishwe hamishwe. Mbeya na Kagera na Moshi tunalima ndizi. Ukiwa na mgomba hapo mpanda, unataka kuanza kuzaa, unaung'oa, unauhamisha eneo lingine, utazaa ndizi. Unataka kuzaa tena, unauhamisha tena, unapaka kwingine, utazaa ndizi. This is a very simple formula of life. Unahitaji muda na kuwa na base na kuwa fruitful, lakini kwa watu walio sahihi.
Kama watu hao hawakutaki, hawataki kitu chako, tafuta mazingira ambayo watu watapokea ulicho nacho. Message sent. Kwa usipoteze muda na watu ambao hawana mpango na wewe. Tafuta walio tayari uwekeze. Usikalie ujuzi ulio nao na uzoefu. Kwa kuna watu fulani hawakupenda, hawakusikilizi. Wako wanaosubiri ujuzi wako wapate kuutumia. Jambo lingine, hakikisha unatumia muda wako pia kumuinua mtu fulani aliye chini. Invest your time and resources in people's life, especially those in need. You will never ever be lonely. Wekeza muda wako kwa watu fulani ambao yamkini wanaonekana wako chini, wanahitaji faraja na msaada wako. Hawa watakuwa ni ndugu zako. Huwezi kuwa yatima baadaye. Hawawezi kurudisha fadhila wote, lakini baadhi watarudisha fadhila. Kuwekeza. Sasa viongozi wengine wanakandamiza watu. These are weak leaders. Strong leaders wanainua watu wengine, sio kukandamiza. Kiongozi dhaifu anashusha wengine na anafurahi na kufanya sherehe akimuumiza mtu. Kiongozi mwenye nguvu anafurahi anapomsaidia mtu mwingine ameinuka. Kiongozi imara anajua kusamehe, kama ambavyo Nelson Mandela alisema, kiongozi dhaifu anaweka uchungu na anarudisha visasi. Maisha, namalizia, yanakupanda na kushuka. There are times utajikuta uko chini. Don't give up. Mzee Mandela siku moja, katika viongozi ambao ni role model wangu, Nelson Mandela, Mahatma Gandhi na baadhi wengine wachache, huwa napenda kufuatilia style zao. Mzee huyu alialikwa siku moja kwenye sherehe ya kiongozi mmoja, rais mmoja hapa duniani, alikuwa anapitia, akamtia moyo, ili akapata nguvu, akaendelea na kazi. Kwenye speech yake aliongea kitu, nilikuwa namsikiliza. Alisema hivi: "The glory of life is not in never falling, but is in raising up every time you fall." Ni tafsiri. Uzuri na utukufu wa maisha sio kama huwezi kuanguka au kukosea, kwa sababu hakuna mwanadamu wa hivi, lakini utukufu wa maisha na ushindi wa maisha na ubora wa maisha ni kusimama kila unapopata changamoto. Akamwambia yule rais, "Shake your dust and move on." Nimwambie mtu fulani hapa, kama unapitia kipindi fulani kigumu sana, kuna viongozi wa dini, viongozi wa taasisi. Nimemwona ndugu yangu wa Shaicom, nafikiri sijakosea, macho yangu bado yanaona. Dr. nani nataka kusahau, Nandi, Dr. Nandi alipita pia kwenye madarasa yetu, ndio anafanya vizuri sana. Katika maisha haya kuna kupanda, kuna kushuka, kuna changamoto. Hata ukipita kwenye changamoto ya aina hiyo, usikae hapo chini. Shake your dust, kung'uta mavumbi and move on. In following this statement of Nelson Mandela as a leadership professor, I came to realize that the most important person in life is not someone who celebrates when you are successful. That is somebody who can reach you when you are down, encourage you and help you in order for you to be successful again. Tafsiri. Kwa kufuatilia msemo huu wa Mandela kwamba uzuri wa maisha ni kuwa na uwezo wa kusimama tukipata changamoto na kuendelea mbele, nikagundua pia mwanadamu muhimu Na bora ambaye tunamhitaji sana katika maisha ni yule ambaye ulipokuwa chini, ulipokuwa huwezi, ulipokuwa sasa umekwama, alikuja kukunyanyua mkono akakuinua ili ufanikiwe tena kama ulivyokuwa mwanzo. Namalizia, kuna watu muhimu wa kuwakumbuka katika maisha. Mtu aliyekusaidia usimsahau. Kuna wengine akipanda juu, sasa nimeshapanda, sirudi chini tena, watajijua wenyewe. Kuna mfalme mmoja anaitwa Daudi kwenye Biblia, alipita kwenye shida sana, akasaidiwa na mtoto wa mfalme Sauli, jina lake Jonathan. Baadaye Jonathan na baba yake Sauli wakawa wamekufa, familia imebaki katika mazingira magumu na urithi wao haupo, umechukuliwa na watu. Alipokalia kiti akauliza, je, hayuko mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Mtu mmoja Siba akasema yuko kijana mdogo lakini kilema. Inasadikika wakati wazazi wake wanakimbia kimbia kabla hawajafa vitani, huyu kijana Mephibosheth alikuwa na miaka 5, walimdondosha akawa kilema, hakuwa vizuri, akawa na deformity kwenye mwili. Sasa ubaya, mali imekwenda, maana ufalme haupo tena, anaishi maisha ya shida na vitu vyao watu wamechukua. Daudi akasema mleteni atakaye ikulu, maana alikuwa ni mtoto wa rafiki yangu aliyenisaidia wakati sina kitu. Wakumbuke waliokusaidia. Mtu wa pili, usimsahau mtu ambaye alikuumiza sana, ni mtu mbaya kwako, ni mtu hatari kwako. Sijasema usimsamehe, unamsamehe, ila usifanye nini? Usimsahau. Kwa sababu ukiwa juu atajifanya mwema, sio kwa sababu amebadilika, maana anakuogopa, kwa sababu wewe sasa umepata nafasi. Nelson Mandela siku moja baada ya kuwa rais alienda kula kwenye hoteli. Alipokuwa anakuwa kwenye hoteli, wale wasaidizi wake wakamuona kijana mmoja upande wa pili anatetemeka alipokuwa anamwangalia Mandela. Wakasema, mzee anaumwa huyu, tumsaidie. Akasema, huyu haumwi, huyu ni mzima, ila huyu nilipokuwa gerezani miaka 26 nikiwa katika shida, nikiomba maji alikuwa ananikojolea mkojo huyu kijana. Kwa hapa anaogopa kwamba nitamuuliza nini kisasi, maana mimi nimekuwa rais, ndio maana na nini anatetemeka. Muiteni, mrudisheni, mlete hapa tule naye chakula. Ila hakumleta miguu, ila ajue kwamba mimi nimemsamehe, niendelee kukaa wapi? Mbali na mimi, maana moyo wake ni ule ule. You can forgive them but love them at a distance. Ningeweza kuongea nikawachosha kwa sababu ya muda, na kutakia uwe kiongozi mwema. Tuijenge nchi yetu, tupende familia zetu. Hakuna nchi njema na nzuri kama Tanzania.